Yesu katupatie nguvu na ushindi, ishara na maajabu zikitendeka. In Jesus name we pray. Isaiah chapter 8 verse 19. Isaiah chapter 8 verse 19.
Isaiah chapter 8 verse 19. Na wakati watakapokuambia,
Wakati utakapokuambia
tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi walio kama ndege wa kunong'ona, waliao kama ndege na kunong'ona.
waliao kama ndege,
Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Je,
Na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Tulisoma, niliposti hapo Exodus chapter 22 verse 18 ya kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Asubuhi tukasoma Leviticus chapter 19 verse 31 ya kwamba msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msitafute ili kutoja nao. Tulisoma kitabu cha Naomi ya kwamba chapter 1 verse 19 hapo ya kwamba ole wake wa mji mwenye damu, mji wenye damu, mateka yaondoki kule. Roho ya witchcraft na roho ya uganga na roho ya uchawi ni roho ambayo inaambatana na maroho za umaskini, magonjwa, vifo za mapema, miandarati, watu kutokujielewa, watu kumalizia vibaya. Ni roho ambayo iko against na Mungu na mafanikio. Roho ya uchawi, yeah, ni roho ambayo iko kinyume na mafanikio ya mwanadamu. Ni roho ambayo haitaki success yote, na ni roho ya wizi, maana huiba zile vitu Mungu ametupatia zitusaidie kwa maisha. Roho ya uchawi ni roho ya utengano na mfurugano, na ni roho chafu, eh? Yaani haitaki wema. Yule mtu ambaye alikemewa na Paulo, aliitwa ewe mwenye hila, adui wa haki yote. Yule alikuwa Bar-Yesu ama ni Simeoni mchawi? Aliitwa adui wa haki, auachi kuzipotoa njia za Mungu. Na ninapoongea haya, kila mtu ameitwa kwa wito wake. Kuna pasa hata kuhubiria, atakuhubiria habari za Yesu akatengeneza divai, ya kwamba mkiokoka kila kitu iko sawa, mtaenda mbinguni, toa sadaka, enda ukiwa mgonjwa, enda ukanyongwa usiku. Lakini wito ni tofauti na vipawa ni tofauti. Kila mtu ako na kipawa yake. Mahali Musa alikuwa anasimama, hakuna mganga alikuwa anasimama mbele yake. Elijah mahali alikuwa anasimama, hakuna mganga na hakuna mchawi alisimama mbele yake. Madhabahu yetu imejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Tunaweza patana pale nje, unione mtu wa kawaida, nikuone mtu wa kawaida, lakini utendaji wa kazi ukianza, mambo hubadilika. Roho hufanya kazi tofauti. Roho ya uganga ni roho mbaya na ni roho ambayo Mungu anaichukia. Na kwa nini wafe? Kwa nini waangamie? Maana wana fight back zile nguvu za Mungu. Na hakuna mtu aliyesimama akafight Mungu basi akabaki akiwa mzima. Na nataka nikufundishe, maana wengi hawaelewi hii maneno, ni ya kwamba kuna kuanga na agreement pale kwa mganga na kwa mchawi. Wakati mtu anatoka anaenda kukuendea kwa mganga, kuna kuanga na agreement pale wanafanyanga, na ile roho uanga inapewa kazi ya kwamba mission yako ni enda udestroy, enda umalizane naye, kusibadilike neno lolote. Na wakati roho wanachinja, wanatoa sadaka zao ya kwamba kusibadilike neno lolote. Sasa huku inareleasiwa sasa, washafanya maagano, washafanya kila kitu, inaruhusiwa, inakuja kwako. Wakati inakuja kwako, tunairudisha by power. Sasa kwa sababu ni mission accomplished ya kwamba kusibadilike neno lolote, na kule waliapa hivyo, So hii roho lazima iende ikamalize mtu. Hii roho lazima iende ikafanye kile imeambiwa. Na already kule imeshatolewa. Sasa ikibackfire kwako, inaenda kupiga yule ambaye alituma ama inapiga mganga. Kuna wengine ambao Mungu unamaliza mwenyewe hivyo hivyo hivyo. Elijah akasema, tazama wamemaliza, wameua manabii wako wote, mimi nimesalia peke yangu. Hivyo ndivyo alitoa mashtaka kwa Baali. Nachukia uchawi, nachukia uganga na masikio na macho na kila kitu. Maana shida watu wanaishi, maisha ambao watu wanaishi, watu wameokoka lakini wako kwenye mateka. Ha? Sio mama aliapa. Ama vile tako tafutia watu sasa ndaka. Nitakuonyesha. Wachana na mambo ya uzee, ni mzee wa nani? Yeye ndiye miaka yake imeenda, si yangu. Na niko na mamlaka kwa mambo ya kiroho. Kiroho yangu imeshinda huyo mganga wa Kitui. Eh? Na mimi siogopangi mganga hata leo siogopi. Sina nang'anga hapa na nalala naamka. Asubuhi mnaniona nikiweka status. Na siangocheka. Wewe weka status ukiwa mgonjwa. Si kweli? Eh? Sasa roho ya wisho ya Bwana Kamau ni spirit ambao ni adui wa haki yote. Mimi saa hii roho wa Mungu aniondokee, basi nitafanya tabia za ulimwengu tu. Nitakunywa pombe, nitatembea huku, niranderande huku, nifanye vituko zangu tu, shughuli zangu tu. Mtu anapotoka katika uwepo wa Mungu, maana Mungu anasema aliumba Mungu kwa mfano wake. Nakumbuka wale waliabudu ndama hawakufika Kanaani, Mungu aliangamiza wote. Matatizo na shida ambayo tunapitia 80% ni mkono wa mwanadamu. Kuhangaika, kusumbuka na kale kanjia baba alipitia, mama yako alipitia. Ukiangalia unaona ni kama kuna dalili unapitianga hapo. Na hiyo kitu wangi inauma sana. Eh? Unaona mama yako vile alimalizianga miaka ikifika 60 akaanza kumalizia hivyo. Na wewe unaanza kuangalia katika maisha ambayo unaishi, unaona dalili ni hiyo hiyo tu ya ango yako vile alimalizia. Vile dada yako unaona dalili ni hiyo tu. Inakuanga inauma sana. Na unapata kule nyumbani watu wengine wanaongeanga juu ya familia yenu. Wakisemanga watu wa boma hiyo hawaelewangwi, watu wa boma hiyo hawawezi endelea. Hiyo imekuwa ndio jina. Mimi leo sikuji kuingilia mchawi, nakuja kuingilia mchawi afe. Wanajua tu umeenda maombi, umeenda kuabudu. Wanajua tu wewe uhusiki na hizo vitu, lakini wanaenda tu wa kudestroy, wakunyang'anye kwa Mungu wako. Na wanajua tu unaabudu Mungu wa kweli. Hiyo ni madharau na kudharau Mungu na kuonyesha Mungu ambaye hawezi, ambapo Mungu ndiye aliwaumba. Kwa nini Elijah anasema, Bwana wameua manabii wako, nimebaki peke yangu? Mbona anasema hivyo? Na nitakusomea maandiko ambayo ni red haki na kuambia. Nitakulia mchawi niseme leo itafika. Yesu atanitumia nikulie mchawi yako. Hata kama ni mama yangu na unaomba na ujini niambia ikugeuke leo. Kama uko na nyoka ikugeuke kuume usiku. Uko na majini zinakaa pusi, sisi zinakaa nani? Wacha zikugeuke. Uko na sumu umewekea mtu, changanyikiwa na akili ukunywa mwenyewe. Watu washindia hapa. Tuko nyakati za katika harakati za mwisho wa dunia. Ukiangalia vile maisha inaenda, unaona maisha inaenda aje wewe? Eh? Daniel chapter 20, chapter 2 verse 26. Daniel chapter 2 verse 26 to 28. Ndio nikuhubirie na Second Kings. Ndio nitakuja kukuhubiria nayo sasa. Wacha tusome hii nikuandae. Second Kings nilipue sasa. Nikulipulie vizuri sasa. Second King, Daniel chapter 2 verse 26 28.
Umefika hapo. Twende.
Daniel chapter 2 verse 26. Mfalme akamjibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belshaza,
Aje. Aliyekuwa akiitwa Belshaza.
Je, waweza kunijulisha ili ndoto niliyoiona na tafsiri yake?
Je,
Danieli akamjibu mbele ya mfalme akasema, ile siri iliyouliza mfalme, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu.
Akamwambia aje? Na unajua after ibada hii itakuwa hivyo, maana wengine wataenda kuuliza habari zako vile wamezoea miaka yote. Mganga atawaambia mimi sasa sina siri ya yule mtu, sina chochote naona kwa yule mtu.
Amen.
Mganga atawaambia sina jibu ya yule mtu, maana Mungu wake ni Mungu mkubwa na ako na uwezo, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wengine wataenda kuuliza habari za kazi yako, habari za biashara yako, vile tu wamezoea kupelekanga sadaka na kuchinja. Huko watapewa majibu, ambiwe ya kwamba yule mtu unaongea habari zake, hii kioo yangu haimuone, tunajaribu kupiga piga kioo haioni, hata sijui unaniharibia masaa yangu bure. Maana nakwambia utatoka hapa na anointing ya Elijah, utatoka na anointing ya Jehu.
Amen. Amen.
Nakwambia hivyo, nakwambia itakuwa hivyo tu. Vile watabisha kwa mganga, mganga atakuwa kipofu, atakuwa anaona, hata kioo yenyewe itaona. Hakutakuwa na monitoring spirit kwa maisha yako. After ibada hii Mungu atafunga chapter mpaka mwaka uishe vizuri, uishe na amani, na kutoka hapo uanze kupata pesa, upate biashara.
Amen. Amen. Amen.
Wengine mlipigiwa simu ya kwamba muingie kazi, lakini mambo ikafere, hata hujui kulienda aje, mambo ikabadilika.
Amen.
After kuongea na yule mtu, kumpea barua zako, miaka imeisha na imeisha, hujaipigiwa simu. Na kuambia baada ya ibada hii, hesabu masaa 24 ya kwamba upate simu, upate hiyo simu, upate hiyo email, uandikiwe message, uandikiwe kwa WhatsApp ya kwamba kuja kazi imepatikana.
Amen. Amen.
Wanganga waliitwa wakajaribu kufanya yote, haikuwezekana. Wachawi wakapiga, haikuwezekana. Kukatokea kijana mmoja tu. Hivyo ndivyo wanakuona ukiwa mdogo kwa familia, ati wewe ni mtoto mdogo. Wanajiona wako na miaka mingi, ati huwezi kuambia kitu. Wanajiona kwamba ati wamesoma, ati huwezi kuambia kitu. Nataka utoke hapa na anointing ya Belsheba, uende ukapige huyo adui, uende ukapige huyo Goliathi, uende ukapige huyo Mfilisti, ili ukule vizuri, ukae vizuri, ulipe nyumba vizuri, shida ndogo ndogo wame.
Amen. Amen. Amen.
Unajua nakwambia ukweli. Unajua mimi nimekasirikia watu hii wiki yote. Ukienda kwa kioo mganga ni nani? Wa unakuja. Wakituma tu kainzi kanakuletea magonjwa. Wakifanya ati inatendeka. Wapi? Mimi nakwambia tu ukweli. Wataenda kwa mganga vile wamezoea kuendanga. Kioo hiyo itakuwa giza. Mganga atafanya hivi asikie mbona sioni mambo hiyo mtu. Maliza.
Lakini yupo Mungu mbinguni afunuaye siri.
Ehe.
Naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi.
Roho wa Mungu kutoka leo ndiye atakuwa anakuonea mambo yako, wala si waganga. Roho wa Mungu ndiye atakuwa anakuonea kile unafaa kufanya, wala si wachawi. Na kuombea Mungu akuwekee siri, afiche siri zako za pesa, siri zako za biashara. Mungu akufichie siri zako zote. Hakuna mahali pengine siri yako itaonekana, itatajwa, isipokuwa madhabahuni kwa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Yeah. We. Najua kutunza watoto wangu wale Mungu amewapatia kiroho. Kwa protect. Wale wazizi langu, sio wale ambao si wazizi. Kuna wengine hapa ni wene wanawekwanga wezi. Wale wazizi langu. Yesu akasema wale wa Mungu wale umenipa wazizi langu, hao ndio naombea. Hivyo ndio Yesu alisema.
Ukitoka tu unapanga na mtu vizuri. Eh? Kesho kuna appointment. Unafika unapata hata hayuko. Ama umeambiwa ametoka pesa hii tu. Ama na kutext anairisha. Mkotoka ukaenda meeting, mkachukua masaa matatu kuongea kwa meeting. Hati mkitoka hapo the text ndio yote hujapumzika, kufika nyumba inakuvunja moyo. Naambiwa tumeahirisha. Tumeahirisha tukaenda wapi? Katika na leo naongea. Eh? Barua zingine na CV zingine zimeozea kwa meza za masio. Zimekaa hapo. Kumbe aituma Liza tunakuja kukaa hapo tu. Sasa hiyo na kucontrol kama TV na remote. Akiwa hapo tu anajua chenye unafanya, tunafanya yote. Unajua mimi nimetoka kwenye familia ya maskini na shida. Eh? Na background yangu ni mbaya zaidi. Na ninapokuambia kwamba wachawi wako na wanafanyanga kazi. Eh? Unakitheka unaelewa imani nakwambia wewe. Usipokuwa serious moyo sukuma. Na unaziweka maji ya nini? Unaelewa nani hapa? Usipokuwa serious utakula sukuma December to January. Kwanza utakuwa unakula kama ya yake narudi na kuku nyuma, si mbele. Ukae sana reverse. Malachi 3:5 3 ha? Tuanze 4. Malachi 3:4. Sikiza vile roho ya witchcraft inakaushanga pesa, vile ni roho ya kuonea. Soma sikie.
Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapo
Ndembwela ukunja bano omba ikubalike na Mungu. Mendo kuwa.
Amen.
Nataka kukua mwezi wa 11, kati tarehe 12, tarehe 11, tarehe 12. Hapo utakuwa. Na hapo ndio watakufia wale. Utakuwa. Sema hapo nasema iwe hivyo. Utaona na jambo, yani Kiswahili ya Mombasa yani. Utaona na jambo. Mbea mwenzako utaona na jambo. Malachi 3:4. Inasema nini?
Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana,
Wakati ule ndipo dedication yako itakapopendeza. Nisikize vizuri kama kuna mtu ako na akili nzuri. Wakati ule ndipo dedication yako itakapopendeza mbele za Bwana,
kama katika siku za kale
kama katika siku zile za kale.
na kama katika miaka ya zamani.
Twende.
Nami nitawakaribieni ili kuhukumu. Nami
Ngoja kidogo. Wakati dhabihu inakubalika, nami nitawakaribieni ili kufanya nini?
kuhukumu.
Ili kuhukumu. Najua kuna wengine wanachezea wale kwa biashara. Na niliwaambia sasa yangu ikubalike. Nami nitakaribia ili kufanya nini?
Kuhukumu.
Ili kuhukumu.
Nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu
Ngoja kidogo. Nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wakati dhabihu itafanya nini? Itakubalika. Mimi nitashuka Mungu mwenyewe na kuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi. Twende kabisa.
na juu ya wazinzi na juu ya waapao kwa uongo
Kama wewe ni mwanaume ukipata pesa kichwa inaruka. Uwe unatembea na wanawake wa Nairobi, Mungu atakukomboa upate pesa na utulie. Kwa wengine akipata pesa anakuwa ni jogoo. Unajua jogoo inafanyanga hivi tuko kwa mchanga. Tukuku tunakuja hapa. Inapiga brrrr. Naangalia kale kazuri pia inatimwa nayo. Kuna wengine wako na roho ya jogoo. Ha? Si kweli? Wala nanga isamba hii kanisa na mtu isamba inapiga kidogo tu. Eh? Alafu inajifanya inakula tumaindi hapa. Hata inanga mazungumzo tokelie. Twende.
na juu ya waapao kwa uongo na juu ya hao waoneao wenye kuajiriwa na kwa ajili ya mshahara wake.
Najua hapa kwa uongo. Unasikia hiyo? Uoneae mwenye kuajiriwa kwa sababu ya mshahara. Ukipata pesa magonjwa inaingia. Ukipata pesa unapigwa simu nyumbani unaambiwa ati mama amevunjika mguu. Eh?
Unasikia vitu ninasema? Nami itakuwa shahidi mwepesi juu ya roho yenye kuonea kwa sababu ya mshahara. Unasikia vile maandiko yanaongea vizuri? Kwa sababu ile mshahara unapata, roho yenye kuonea kwa sababu ya biashara. Anasema Mungu atashuka na kuwa shahidi mwepesi. Na hivyo ndivyo Mungu amenituma kwako leo nikwambie, yeye atakuwa shahidi mwepesi. Wewe enda utulie, sadaka yako ikutetee kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Enda utulie na ungojee simu sasa. Mambo itatendeka, utashangaa.
Amen. Amen.
Yeah. Unasikia vile nasema vizuri? Roho yenye kuonea kwa sababu ya mshahara wake. Twende kabisa.
Wamwoneao mjane na yatima na kutosha. Amen.
Sasa wamwonee mjane na yatima. Wanaomwonea mjane wamfukuze kwa shamba yake. Wanamwonea mjane baada ya mama kukufa, ya baba kukufa, yaani mzee kukufa. Wanashikana wote maango wakufukuze hapo. Na wataki kujua kwamba hii mali utafuta na mzee, ulitafuta yani mkiwa na shida mkavumilianana, baada ya mzee kuondoka wanainuka, radi itapiga nyumba zao, itapiga kambi zao. Radi itawapepeta kwa barabara wakitembea. Roho zitasimama tu kwa ghafla na kuambia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Yeah. Ni Biblia, si mimi. Maliza.
Wamwoneao mjane na yatima na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi.
Basi. Wala hawaogopi Mungu. Sasa hii brother yangu hatujui ako wapi. Hatujui kabisa, hatujui alikufa ama hakukufa. Wakati nilimhubiria injili alisema Mungu wake ni wa season. Mtu hatujui ako wapi. Alafu aka mama nakajua kanatembeanga ushago tu kakiwa kanasikia vizuri. Na saa zote nikuuliza kama mama yangu, Kimano uka, yani kimani kimanzi. Anakujanga. Sasa nikuuliza hiyo maswali. Ama siku hiyo nikamwambia wewe achana huyu mama acha kushinda kwa unafuata nayo nini? Kama ama mgeuke uchawi hata wewe. Mtu atujua hata kwa wapi, hata dhali ndio mnamjua mnamuonanga akiokota makaratasi. Kuliko hiyo, ana simu, ana simu hata. Ananunua simu leo, kesho anauza ama anaibiwa. Ana nyumba. Yaani hata ukimleta kwako leo anakuibia na anaenda. Alafu mtu ako nyumbani tu anaenda choo vizuri na kula vizuri. Na huku tumebeba Yesu. Mimi wewe kama wewe ni pasa, tumikisha Yesu wako vile unajua. Na mimi nitumie Yesu vile najua. Si kweli? Kile mtu ako na ujuzi wako kuendesha gari. Unajua ngo unachange gear after kilomita ngapi ndio una change, ndio? Kuna mwingine anavinyanga inaumia anabadilisha gear. Anaweka hiyo anakaa gari ina, si kweli bwana mzee? Lakini kuna mwingine anajua, anafuatanisha, kifika anafuatanisha, kifika anaweka ingine, anaweka ingine zikiendanga. Kila mtu atumie Yesu kulingana vile unamjua. Bora ni Yesu tunatumia. Bible inasema vizuri, kitabu cha Ufunuo, wakazingira kambi ya watakatifu, wakawinda watu wa Mungu, moto ukashuka mbinguni ukararua. Maana Wakristo hii ni kuonewa tu. Roho yote, niongeze sauti kidogo hapo kwa keyboard. Roho yote ikitokea ni kuonewa, ni kuonewa, ni kuonewa, ni kuhangaika, ni kusumbukana. Ni kama yani tu yatima, ni kama hatujui Mungu ambaye tunaabudu. Sasa hii enda kwa Facebook kama mitandao ona. Mganga mwingine namuonanga hapo tu akifanya muujiza ati nyuki zina anatumanga nyuki kama mtu ameiba. Naona ana advertise mpaka TikTok na kila mahali. Lakini hata kanisa liponye kiwete, hakuna mtu atashughulika na hiyo. Lakini ya mganga ndio inasifiwa. Mungu atawaua wote kwa jina la Yesu Kristo. Wale nitapata na mshika hivi tu akiwa amerogwa na mganga na mchawi. Mimi nakwambia yake imeisha. Maana already mnanijua, nishapewa hiyo neema na niko nayo.
Huyo ndugu ako hivyo tu. Eh? Ile delivery tulifanya hapa yule msichana. Eh? Ulisikia iliongea aje? Jamani, makaburi imejaa huko Ushago. Na sasa hiyo tu wanataka kumwangamiza na ajali. Na wakikuja kitambo afika hapa church, already karibu wako na gari. Pata Yesu Kristo, elewa Yesu Kristo na ujue kutumia hilo jina vizuri. Usiwe mtu wa kukaliwa na watu. Kupigana kwetu si juu ya mwili, tunapigana na nguvu za giza na mapepo machafu. Eh? Amani itatoka wapi mama yenu akiwa mchawi? Soma 2 Kings chapter 9 verses 21 to 24. Aki Sylvia, soma vizuri. Amani itatoka wapi? Kwa baba? Eh? Mama Brian, amani itatoka wapi? Eh? Bible ndio inauliza, auntie akiwa mchawi, uncle akiwa mchawi, cousin akiwa mchawi, una expect aje watoto wasome kwa hiyo boma? Una expect aje ununue ng'ombe ya maziwa ielekee kwa hiyo boma? Una expect aje muende ng'ambo kama nyumbani kutakuwa na mtu ambaye anatumia nguvu za giza? Soma vizuri usikie. 2 Kings 9:21. Eh? Soma.
Yoramu akasema, tandika gari.
Yoramu akasema, Tandika gari.
Wakalitandika gari lake.
Ehe.
Yoramu mfalme wa Israeli akatoka.
Ehe.
Na Ahazia mfalme wa Yuda,
Kila mtu na
kila mtu katika gari lake.
Ehe.
Wakatoka ili kumlaki Yehu.
Huyo Yehu alikuwa ni kijana nabii, Yoramu alikuwa ni mfalme. Eh? Yehu alikuwa ni kijana nabii. Twende kabisa.
Wakamkuta katika kiwanja cha Nabothi.
Ehe.
Ikawa
Ikawa
Yoramu alipomwona Yehu
pale nje tuko pamoja. Yoramu alipomwona Yehu
akasema, Je, ni amani?
aje? Je, Ukita Mungu umekuja na amani? Eh? Akajibu aje?
Akajibu, Amani gani?
Aje? Amani gani?
Maadamu usizi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi.
Mungu utatoka wapi? Amani itatoka wapi wakati mameni mroki ni mchawi? Hivyo ndivyo ile nabii aliuliza mfalme. Mungu umaba. Wana expect Mama Faith amani itoke wapi? Wakati umezaliwa kwenye familia ambazo maandi wote wanatumia manyoka, ango wanatumia manyoka, watu walienda wakachukua majini wanatumia majini. Wewe una expect aje usome hapo uende university? Una expect aje ununue gari kwa hiyo boma? Una expect aje uendelee vizuri kwa hiyo boma? Maana roho ya witchcraft ni roho ya uadui na ipendi mema. Na hapo ndipo watu wanasema ati ni kuharibia watu jina, ati tunakosesha familia amani. Hapana, tuishi kwa dhambi ili neema iongezeke. La hasha. Mimi nakwambia hivi, kuna moto utashuka kutoka mbinguni, utapasua nyungu zao, utapiga nyoka zao, na familia itapona, familia itakuwa vizuri, mjenge manyumba, muendeshe magari, mupate kazi, muende vizuri. Yeah. Amani itoke wapi? Nyumbani tu kutembea, utokange, sisemi maanzoro ni wachawi mimi, sielewi vibaya. Lakini unatoka unaenda kwa auntie unawapatia 300. Ukitoka unasikia kibobo. Huwezi tulia. Eh? Amani inatoka wapi? Amani inatoka wapi? Maadamu uzito mama yako na uchawi. Familia ilikuwa inahangaika na wanateseka watu. Watu hakuna kuendelea. Magonjwa na vifo za mapema na ajali ambazo sio sababu. Eh? Sasa amani hapo inatoka wapi? Hivyo ndivyo aliuliza. Alikafanya nini?
Yoramu akageuza mikono yake.
Yoramu akageuza mikono yake, akakimbia, aje?
Akakimbia, akamwambia Ahazia, Ni uhaini Ahazia.
Ni uhaini Ahazia.
Yehu akavuta upinde wake kwa nguvu zake zote,
Yehu akavuta upinde kwa nguvu zake zote,
akapiga Yoramu katika mikono yake, hata mshale ukatoka penye moyo wake, akaanguka katika gari lake.
Ehe. Basi Kama Brian,